Karibu sana na asante. Moja kati ya taarifa ambayo imeweza kutufikia kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 ni kutokea mkoani Morogoro, na kubwa zaidi ni kuhusiana na nafasi ya urais. Sasa mgombea urais wa chama cha wakulima AAFP Kunje amehutubia leo kwenye kampeni ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 mwaka huu katika eneo la Matombo, jimbo la Morogoro Kusini. Na kubwa zaidi bwana, ameweza kuomba kura kwa wananchi ili waweze kumchagua kuwa rais. Sasa moja kati ya ahadi ambayo ameweza kuitoa kama akipewa ridhaa ya kuweza kuingia Ikulu pale ni pamoja na ahadi hii hapa atakachoweza kukifanya sasa.
Ndugu zangu, kiama cha mafisadi kinakuja. Mkinichagua tarehe 29, Ikulu yangu kutakuwa na bwawa la kufuga mamba. Ikulu yangu itakuwa na bwawa la kufuga mamba. Hiyo mamba ni kwa ajili ya kitanzi cha mafisadi. Akifanya ufisadi, akileta hujumu uchumi, ataenda kukutana na mamba kwenye ikulu yangu, nitaenda kumtumbukiza. Kama umewatesa Watanzania wenzako kwa muda mrefu, mtu amekula pesa za zahanati 5, zahanati 6, leo mnamwacha anatembea eti anavinjari mtaani, hatakutana na kitanzi za rais. Ni lazima mtamdumbukiza kwenye bwawa la mamba au apambane na mamba. Haiwezekani. Nchi hii inahitaji maheshimiano. Nchi nyingi sana zinaendelea kwa sababu sheria zile zinatekelezwa. Mtu anayeleta uzembe, analeta upuuzi, anapelekwa pale, anapigwa kitanzi, ananyongwa. Serikali yangu sitawavumilia watu wazembe. Ndugu zangu wana Matombo, Matombo oye! Matombo hoye! Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu na wana Matombo, muweni imani na mimi. Kuna mambo mengi yanafanyika, kuna machimbo yanaendelea, machimbo ya rubi. Nimeambiwa huku madini ya rubi yanatoka, marubi ya spino yanatoka, kuna madini mbalimbali yanatoka, lakini hatuzingatii vyanzo vya kuwalinda hawa Watanzania wanyonge.